Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ni baada ya siku mbili hizi alikuwa anaumwa sana, lakini leo hii Diamond Platnumz amekuja na kuwashukuru wale wote ambao wamehusika katika kumwombea, waliohusika kumwombea Diamond Platnumz apone kwa uharaka. Amekuja na kuwashukuru sana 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 sana. Ametoa shukurani zake za dhati kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika ujumbe huu ambao unawahusu wale wote ambao walimwombea Diamond Platnumz. Lakini kabla ya kuandika ujumbe huu ameturudisha nyuma kidogo, akaposti wimbo wake ule wa kitambo sana Mbagala, wimbo wa Mbagala ndo ameposti, akaandika ujumbe huu hapa wa kuwashukuru. Aliandika hivi: nawashukuru sana wote kwa dua na maombi yenu. Simu na jumbe zenu zimenifariji katika siku hizi za kuumwa kwangu. Sikujaliwa kuwa na Xmas njema huu mwaka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kuendelea vyema na leo kunipa nguvu ya kurudi tena rasmi kwenye mazoezi ya show yangu ya Chaz 2023 tarehe 31 Desemba pale Lamada. Pole kwa kuwachelewesha kuwatangazia bei na vituo rasmi vya tiketi, na niwashukuru wote mliokuwa mkiniuliza tiketi mara kwa mara. Kwangu mimi huu ni upendo mkubwa sana. Saa 10 kamili leo nitawatangazia viingilio na vituo rasmi vya kuuza tiketi. Shabiki wangu utaipenda kuhudhuria, jitahidi kuwahi kununua pindi tu nitangazapo, maana uhitaji ni mkubwa sana. Show hii haitakuwa live kwenye TV. Tumezoea show za Diamond zinakuwa live pale Wasafi TV, lakini kwa show hii anasema haitakuwa live. Kwa hiyo shabiki ambaye unatamani kuwepo katika show ya Diamond Platnumz atakapotangaza tu jitahidi kuwahi sana. Lakini ametoa shukrani zake za dhati kwa wale wote ambao wamemuombea Diamond Platnumz ili apone kwa uharaka. Watu walianza kujiuliza itakuwaje kwenye show, mbona zimebaki siku chache hivi? Alafu Diamond mwenyewe ndo huyo anaumwa. Lakini majibu Mwenyezi Mungu amekuja na kutujibu kwa uharaka kwa sababu ya maombi yetu ambayo tulizidi kumwombea. Lakini huyu hapa alikuwa ni Aristotle, mtu wa kwanza kabisa aliposti, aliandika katika ukurasa huu wa Diamond, aliandika komenti yake akasema Simba, akaweka kofia ile ya King. Simba, akamalizia kwa kofia ya King. Lakini Diva the Boss yeye aliweka emoji yake safi kabisa za fire. Lakini huyu hapa get well soon Mama Africa son. Oh, hehe. Watu wameendelea kuweka komenti zao. Hapa naye alishuka kwenye uwanja wa komenti akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Diamond Platnumz utakufa huimbi nyimbo nzuri kuliko hii. Oh, nyimbo ya Mbagala bana. Akaendelea kwa kusema hivi: nyimbo zako zote ni kali, ila hakuna ya kuzidi hii nyimbo. Hapana. Tangu hujajiita Simba wala Chibu wala yeyote. Oh, hakuna nyimbo ambayo inaweza ikaizidi hii. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: God is good, ila akaweka emoji za kushukuru. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake akampigia makofi akasema Simba. Lakini huyu hapa tuko nyuma yako till the end, akaweka emoji yake safi kabisa ya kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa get well soon. Lakini huyu hapa alikuja pole sana Simba. Lakini huyu hapa Diamond Platnumz aliweka emoji zake safi kabisa za kushukuru Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Simba Platnumz. Lakini huyu hapa fire. Watu wameendelea kuweka komenti zao nyingi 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 baada ya Diamond Platnumz bana kuwashukuru watu wote walioweza kumwombea apone kwa uharaka, na Mwenyezi Mungu amejibu maombi yao. Lakini huyu naye alikuja akasema Mungu yupo pamoja nawe, tunakuombea sana kila siku. Lakini huyu alikuja akasema kwamba ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu, kwani ndo amekurejeshea afya yako. Watu wameendelea kuweka komenti zao.
Na wewe nakusii uweke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kuisupport Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata umbea wa motomoto.